Msanii Diamond Platnumz kwenye nyimbo yake alishawahi kusema nyota ndio tatizo langu, na leo watu wanasema Paula hana nyota ya kupendwa na Watanzania. Sijajua nini shida, lakini watu wengi sana hawajampenda Paula. Watu wengi hawampendi Paula. Lakini kuna kitu kingine kinasema kwamba kila kizuri hakiishiwi na maadui. Maadui ni wengi sana kwa Paula kwa sababu aidha ni mzuri sana, aidha ni mrembo sana, hivyo kuna watu wanamwonea wivu, kuna watu wanadonge na Paula, ndio maana ana chuki za watu wengi sana. Leo hii kupitia mtandao wa Instagram, kilichomtokea Paula ni jambo ambalo linahuzunisha sana, na haswa kwa Kajala akitazama zile comments pamoja na maneno mbalimbali ambayo Paula anaambiwa siku ya leo. Kama mama ni lazima aumie sana, na kama ambavyo unajua Paula pamoja na Kajala ni marafiki sana, ukiachana kwamba ni mama na mtoto wake, lakini ni ma best friend. Hivyo leo hii Kajala akiingia Instagram akikutana na comments mbalimbali zinazomwongelea Paula hivi, hatojisikia vizuri kabisa. Hivyo Watanzania pamoja na watu mbalimbali itabidi wapunguze kumtusi na kumwandama Paula kwa maneno makali. Huenda hii ndio sababu ambayo ilimpelekea Paula kupitia Instagram aweze kufunga komenti zake kabisa. Leo hii Paula akiposti picha, akiposti video mbalimbali kupitia akaunti yake ya Instagram, basi anafanya jambo moja tu, anaficha comment kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kucomment kupitia posti mbalimbali za Paula. Hili jambo kweli kabisa linamhudhunisha sana, kwa sababu huenda ni kwa sababu yote hii baada tu ya kutambua kwamba yeye ana maadui wengi sana kuzidi wale watu wanaomkubali na kumsapoti. Sasa leo hapo chini naomba uweze kuniambia wewe unamkubali Paula au humkubali Paula, na uelezee sababu zako ni zipi ambazo zinakufanya usimpende Paula, lakini pia ni sababu zipi ambazo zinakufanya umpende Paula. Leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny ambaye ametoa wimbo wake hivi karibuni na msanii wake mpya. Huu wimbo unaitwa Tam. Hivyo kuna warembo mbalimbali ambao wamejitokeza wakiimba wimbo na Rayvanny moja kwa moja, na anachukua hizo video anapost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kupitia huu wimbo kuna video ambayo Rayvanny ameiposti leo hii ya mwanadada Paula. Hii video ni nzuri kabisa, imerekodiwa Paula akiwa huko Ukraine na ameonekana ni mwanamke mrembo kabisa, na Rayvanny ameiposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini alivyoiposti hii video imeleta maneno mengi sana, kila mtu ameweza kuongea neno ambalo anajisikia kuongea, na watu wengi sana wamemsema Rayvanny sana kuhusiana na hii video ambayo ameiposti. Hii comment ya kwanza kabisa inamwambia Rayvanny, tunaomba ututolee huu upuuzi, tunaomba uweze ukafuta kabisa hii video. Watu hawajaipenda video ya Paula iliyopostiwa kwenye ukurasa wa Rayvanny. Lakini kuna wengine wanasema hatumtaki huyu, tuko busy na albamu ya Alikiba. Watu wanasema kwamba hawatosikiliza wala hawatoitazama hiyo video kwa sababu wako busy na albamu ya Alikiba. Lakini pia kuna watu wengine wanasema Rayvanny, penzi lako na Paula limechuchunda sana, limechacha sana, hivyo fanya juu chini uweze ukarudiana na Faima kwa sababu penzi lako na Paula halipendezi kabisa. Faima sasa hivi yuko Tanzania, uweze na fanya juu chini uweze ukarudiana na Faima ambaye anakupenda kwa dhati. Huyo Paula ni mtu ambaye wakupita tu na wala hampendani. Of course comments ni nyingi sana na watu wengi sana hawapendezwi na Rayvanny kuendelea kuonesha kwamba bado ana mapenzi ya kweli kwa Paula. Basi unahisi ni mawazo gani ambayo Paula atayapata baada ya kusoma comment mbalimbali ambazo kwa asilimia kubwa sana hizi comment zinamkandia, zinamponda na zinaonyesha kabisa kwamba hawampendi kwa namna moja au nyingine? Ni jambo linaloumiza sana. Sasa imagine leo hii Kajala anaingia kwenye akaunti ya Instagram ya Rayvanny ambayo Rayvanny amemposti Paula, unahisi atajisikiaje baada ya kuona mtoto wake anachukiwa sana, anapokea chuki mbalimbali kutoka kwa Watanzania pamoja na watu mbalimbali ambao wamemfuata Rayvanny? Basi kama unamkubali Paula, ningependelea sana leo kuona comments mbalimbali ambazo zinaonesha na kushow some love kwa Paula, mwanadada mrembo kabisa.
Mimi upande wangu nampenda sana Paula kwa sababu ana sifa mbalimbali. Sio mtu wa maneno, sio mtu wa ugomvi, ni mrembo na ana sifa nyingi sana nzuri. Ukianza kuzielezea sasa hivi, na especially kwa wale watu ambao wamepata bahati kuonana na Paula live, ni mtu ambaye yuko poa sana. Basi hapo chini andika ni kwa sababu gani unahisi Paula anachukiwa sana na watu. Unahisi ni wivu au unahisi ni badala tu ya Paula na Rayvanny kwanza kutoka asilimia kubwa ya wale watu ambao walikuwa wanamshabikia Faima ndio watu ambao wanamtukana sasa hivi Paula. Hapo chini andika komenti yako. Naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari za kila siku. Nikushukuru na nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe, usisahau kuminya alama kengele, na usisahau kurudi kwenye chaneli yetu hii hii. Kwa kila siku tunakuletea habari za moto kabisa. Ni muhimu kuwa karibu na sisi uweze kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante sana na nikutakie siku njema.